Wajifaa wanaweka maswali alafu unashinda. Sisi hamna hata sponsor alitoa swali. Yote shehe. Full house, kila tiketi ya kwanza mpaka 60,000.
Sawa.
Jana nimeshuhudia jambo hapa na naomba pelekeni hii clip iende. Nimemshuhudia jana mwenyekiti wa Simba Sports Club mzee wangu Murtaza Mangungu akiahidi kiasi cha shilingi milioni 10 kwa mtu mwenye clip yenye ushahidi kwamba aliahidi ataifunga Yanga. Tafadhali, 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 na shida na hiyo 10 million. Clip nayo.
Unayo?
Nyie kama mmeshindwa mimi nayo.
Tuonyeshe. Kwa hiyo ushaitafuta.
Hebu iplay tuisikie.
Wanifundisha ku play? Lazima ni play.
Kwa hiyo nataka milioni 10 ya mwenyekiti.
Ngoja hapa nitafute hapa. Hii hapa. Haya.
Sawa. Ndio tuisikie.
Murtaza Ali Mangungu, mwanachama wa Simba niliyepitishwa kwenye nafasi ya kuomba ngazi ya mwenyekiti.
Ndio. Mnasikia?
Nasikia?
Haya.
Ndugu zangu wanachama, ninasimama mbele yenu nikiwa ninaamini kwa kushirikiana na ninyi nitaweza kufanya kazi ninayoiomba.
Ndio. Kazi gani?
Yapo mambo mengi ambayo tunatakiwa tuyatekeleze kwa sasa, na hakika jambo la kwanza kabisa ni kuhakikisha tunawafunga Yanga.
Jambo la kwanza. Na makofi yakapigwa.
Makofi yakapigwa kule.
Naomba nirudie. Na hakika jambo la kwanza kabisa
Jambo la kwanza kabisa ni kuhakikisha tunawafunga Yanga.
tunawafunga Yanga. Makofi.
Na hakika jambo la kwanza kabisa ni kuhakikisha tunawafunga Yanga.
Na hakika jambo la kwanza kabisa, naombe milioni 10 yangu. 10 milioni naiomba jamani.
Hiyo hali umeitolea wapi?
Sasa sisi tuna vitu. Yaani mimi nimeshangaa jana waandishi mmeshindwa kuwa na clip mkachukua hela hiyo.
Au kutumiwa.
Hata mmoja ameshindwa kuwa na ujasiri bana mwenyekiti subiri.
Mwenyekiti hii hapa.
Akajisashi bana mwenyekiti ahadi uliweka. Jamani kasema na hakika jambo la kwanza kabisa ni kuhakikisha tunaifunga Yanga.
Sio yeye.
Haya, unaifunga kamba za viatu, unaifunga nini?
Sasa hapa anaweza akajitetea naye. Maana umeshaanza kumpa point.
Ndio takuwa sasa aseme hivi tusichukue hiyo 10 million.
Ndio maana ukikutana naye ndo atakujibu sasa yeye amesema kwa namna gani
Au basi tumwambie tu ahifadhi hiyo 10 million, aweke tu ahadi ya tarehe 16.
mtakapokutana.
Basi nikishindwa kuwafunga Yanga nipewe 10 million, ninatoa 10 million. Tuasi tumsamee ya nyuma. Hii ya kesho kutwa basi.
Sawa, semaji
Alafu akasema pale, msisahau shehe wewe usiwahi. Akasema mbona hili swala la kufungwa na Yanga mnaniuliza mimi tu au kwa sababu mimi Mswahili? Mlisikia hiyo?
Nisikia vizuri.
Ndio.
Haya, tuulizaneni hapa. Makolo FC kuna mzungu?
Na uweupe weupe pale.
Wapo. Basi nao waulizeni, msimuonee mzee wetu. Mbona unatabasamu sana wewe?
Kwa nataka kusema hii inawahusu wote.
Sikia raha. Hiyo 10 milioni, mimi nilikuwa sina shida nayo. Alipotamka tu 10 million. Haya, shehe, kiwanja hicho kisemvule hicho.
Akasema ngoja nitafute. Kiwanja.
Siku ya mita ngapi unapata? Siku ya mita 900 hiyo. 10 million nyingi hiyo.
Nyingi sana.
Kwa hiyo bana, kama mtakutana naye tena wakati mwingine mwenyekiti, mwambieni mwenyekiti wa wasemaji anayo clip.
Ambao ulizungumza.
Tena ngoja ni post hapa hapa.
Na ipost na Instagram kabisa.
Na post Instagram. Kabla tamasha halijaanza na shida na milioni 10 yangu.
Ipost tuendelee.
Caption unaandikaje hapa?
Nataka milioni 10.
Namtag au?
Lakini semaji sio kwa ni AI.
AI.
So
AI ni dumbi ya peke yake kaka.
Murtaza Ali ninaitwa.
Milioni 10 yangu
Unaitaka.
itumwe kupitia CRDB. Tayari. Bado.
Namba utamtumia au umeiweka hapa kwenye caption?
Naweka hapa account number.
Account number.
Hata nenda CRDB kuwauliza.
Maana namba ya mwenyekiti wa wasemaji.
Okay. Bwana, maswali yameisha?
Swali lipo bado.
Hicho maswali.
Sawa. Turudi kwenye tamasha.
Tu kesho jambo la kwenda kutokea hapa.
Sawa. Niliona umesema kwamba watu hawajawahi kukuona.
Hawa sasa wanaanza kuomba tiketi.
Tiketi zinauzwa hawakati, uwanja umejaa ndo wanaanza sasa.
Watu hawajawahi mzunguko si tayari.
Uwanja ushajaa shekhe. Uwanja ushajaa. Pasha kwa furaha. Alafu ujue leo uwanja ulijaa toka saa ngapi? Toka saa kama saa 6 hivi mchana. Tukawa tuna press conference pale na nini, tukasema sisi hatuna ule ushamba.
Mambo yakawa mengi.
Tuendelee na content zetu kila kitu. Muda sasa ukifika tutapandisha. Uwanja umejaa toka saa 6 mchana leo. Tiketi zilikuwa hamna. Ulizeni wanakatisha, pata shida kweli. Ndio maana saa hizi hapa yale majitu mama mzee kununua tiketi siku ya mwisho. Ndio anapiga simu saa hizi hapa. Bwana hukunihifadhia kidogo, hamna tiketi zishaisha. Watu 60,000 washajaa. Kwa hiyo kesho wajiandae kuja hapo Uhuru kuangalia Mwembe Yanga, tutakuwa tuna eneo Mbagala pale za Cape tutakuwa tuna eneo, waende wakaangalie kule.
Kwa maandalizi tayari hawa.
Hivyo wanajua vizuri mimi nikamia jambo. Wanajua vizuri wewe.
Waje tu ambao wamekosa
Kesho sisi sio nchi nzima kesho inafuatilia tamasha la wiki ya wananchi. Asante sana. Asante sana.
natakiwa Umejaa kama jana.
Asante sana. Nini?
Uwanja.
Nyi waandishi shida yenu hamsemagi ukweli. Mechi ya fainali kati ya Misukule FC na Berkane, tiketi ziliuzwa asilimia ngapi? Mmesahau? Tiketi zilinunulika shehe zaidi ya 70% mechi ile.
Sawa. Ndio.
Sasa jana wao wameuza 30% ya tiketi kwenye hii.
30%
Sisi tunajua 30%. Jana sasa kutaka kufanya wakawa na hofu toka mwezi wa 6 mpaka hii mwezi wa 9, watu hawa bado wako hai? Watu bado wapo wakata tiketi. Kwa hiyo jana saa 2 asubuhi wakafungua mageti. Aliyekuwa anapita njia ndani. Fungu ya mbwa uliona wewe. Aliona huyo. Jana mapema technically asubuhi saa 2 saa 3 hivi. Kila alikuwa anapita. Ndio maana jana zimeuzwa sana ice cream ndani huko. Watu wenye madeli nje maskini wote waliingizwa ndani. Twen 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 twen. Fika saa 6 ndo wakablock, tiketi zianze. Lakini sisi shekhe tumeuza tiketi za uhalisia kuanzia 1 mpaka 60. Kesho njoo upate burudani. Hiyo shote itafika tu, usiwe na haraka shehe. Hiyo tarehe 16 itafika tu. Hiyo kama sio Islam nasema ni yaumul kiyama.
Sawa.
Huwa haikimbiliki, utaifuata tu.
Itafika tu. Zungumza na wananchi, maana uwanja tayari ni full house.
Sasa uwanja ushajaa, zungumza nao nini?
Waambie kesho mapema wafanye nini, waje mfuko vipi, wanakuja vipi?
Bwana mashabiki wenza sasa hii hampandishagi ndio shida yenu.
Sasa mimi si ndo nimekuuliza, nitapandisha.
Mnatumizaga tu nguvu, zungumza na waandishi, alafu hampandishi.
Mimi nitapandisha.
Utapandisha? Sawa. Ndugu zangu wana Yanga, tamasha la kesho lipo mikononi mwetu sisi mashabiki na wanachama wa Yanga. Tumeshafanya kazi moja kubwa ya kujaza uwanja. Tumeshaimaliza. Sawa eh? Tumeshaimaliza. Kazi ya pili inayotusubiri ni kufanya tamasha liwe na mvuto. Tamasha lichangamke. Tafadhali nawaomba sana wana Yanga wenzangu. Mkija kesho Benjamin Mkapa. Leo kwanza waini kulala vizuri, mpate nguvu ya kutosha. Kesho mkija Benjamin Mkapa, asikae mtu kinyonge. Asikae mtu amepooza pooza, asikae mtu kadora dora dorora hivi. Hiyo sio sifa yetu. Sisi ni watu wa full shangwe, full vibe. Sisi wananchi ni watu wa kuruka muda wote. Kesho naomba kwenye majukwaa tutakapofika, kwanza mapema, milango mapema itafunguliwa saa 5 tu, saa 4 milango iko wazi. Mje mapema, DJs wako wa kutosha hapa. Tutakula. Yani nawaomba sana, jirani yako akiona amepoa poa mshtue, mwambie tupo kwenye tamasha, tuamke. Haya masuala ya kufanyika vitu vya kudoa sio sifa yetu. Mzuka unatakiwa uwepo. Yani tunataka yule kocha wetu si acheki yule, si bingwa acheki. Tunataka akitoka pale kwa mara ya kwanza akiwaona wanayanga full house 60,000 humu wanaruka wanashangilia, aseme kweli nimekuja kwenye timu ambayo watu wanaipenda timu yao kweli kweli. Kwa hiyo ndio ombi langu la wanayanga. Tuje tumependeza kesho, tutupie jezi zetu vizuri, tuwai mapema, lakini shangwe ni muhimu kuliko kitu chochote kile. Tuje na vibe ya kutosha.
Ongeze neno.
Munaona Ali kwa nini amefanya hivyo? Kwa sababu ya uoga.
Wote wanajua wote hawa.
Amepanic. Amepanic.
Wote wanajua mimi Tanzania hapa ni bingwa wa shoti. Yaani kuchongeza hivi. Hapa nisha fly sasa.
Sasa huyu umeongea naye nani?
Ujumbe umefika.
Hatujui.
Huyo ni team captain huyo.
Umefika?
Team captain.
Umefika. Sawa, ujumbe wetu ni baada ya
Mwamnyeto.
Si mmesema kama Pacome ni mcheza ngoma?
dakika 90.
Sawa, atamfikishia.
Oh, ni Pacome huyo.
Pacome
Ni Pacome?
Ah, huyu ni Captain Dickson Job.
Captain Dickson, no.
Oh, Dickson Job.
Unafahamu eh? Yeah, safi sana.
Kila
Anamfahamu sana tena.
Bana, kwa hiyo kesho bana tunatakia la heri, tunaamini mechi itakuwa nzuri, mechi yenye mvuto.
laheri kesho inshallah. Na kabisa entertainment.
Yes, watu wataenjoy. Uzuri wa haya matamasha haya ni kutoa fursa watu kuonyesha talent zao.
Kabisa.
Walimu kuna vitu wanaangalia, lakini asilimia kubwa players wanacheza wakiwa hakuna tension, yani hakuna ule msukumo mkubwa.
Wanaangalia. Kuna tension ya nafasi.
Kwa hiyo tunaamini kuna vipaji vingi viko Bandari, kwa nafasi ya kuonekana, kucompete kwenye daraja la Yanga la sasa hivi.
Yeah.
Vijana wetu wa Bandari, nimepewa taarifa hapa na kocha wa timu ya vijana ya Bandari kuwa naye pale.
Naam, yes. Naam.
Kama kuna some youth amekuja nao hapa kwenye timu kuangalia, kwa maana yake ni platform pia kwa nao vijana kupata nafasi ya kucheza against kama Yanga hivi.
Kweli kuangalia. Kweli.
Kwa hiyo tutakuwa na tukio zuri kesho.
Vizuri, vizuri.
Tumemwalika bana binti yenu mmoja kule Kenya anaitwa Aziza. Aziza Hashim. Unafahamu eh?
Aziza.
Aziza Hashim.
Oh, presenter.
Presenter Aziza Hashim.
Okay, ndio huyo wa Nairobi eh?
Bwana Shida Abdalla.
Naam, naam.
Tumemwalika kesho atakuja kidogo kuchangamsha hapa. Unajua ni level ya international hiyo.
Atachangamsha vizuri. Vizuri kabisa.
Kwa hiyo atakuja atawawakilisha na nyie kwenye upande wa burudani.
Burudani kabisa.
Tunashukuru sana bwana.
Tunashukuru.
Safi kabisa.
Huo ndio uhusiano ambao tunataka. Kwa sababu leo Yanga Africa wametualika, kesho sisi pia tunataka Yanga
Udugu huo udugu bwana, tuweke moja. Tualike
Tualike Mombasa.
Africa waje wacheze Kenya, Mombasa.
Mombasa,
Kocha wetu wa Kenya pia anasema kama Tanzania itaweza muje kule mechi.
Tanzania bara.
Hata pia
Sasa kocha wenu yule Benni
Sipimane kwenye mtandao peke yake.
ile Ben McCarthy.
McCarthy.
Ben Makati.
Kocha wenu yule ana unajua ule ugomvi wa zamani mtu anabishania kwao ndo yule. Kwa nini utumie maneno? Si achukue tu basi na timu yake aje, uwanja hauna kazi huu. Tucheze naye hapa. Alafu yeye anaongeaga tu, mkipataga watu wafu mkawafunga nyingi. Mmefungwa pale goli 3, kakaa kimya.
Naam.
Mmeokota wale watu wamejifia wale, si timu gani, si sherezi wale kwa 90% kule wanavua tu.
Washelisheli.
Shelisheli, vuvi tu kule, hamna mpira kule. Mwapiga goli 5, anataka Tanzania. Sisi tuko mbali shehe.
Kocha wetu asema huku kwenu mashabiki hawaji, mje nyinyi kule Nairobi.
Ah, wewe full house ya kesho utakuja kuona kesho hapa. Sisi kesho tunajaza viwanja hiki hapa shehe na kiwanja cha nje hicho.
Naam.
Alafu tunaweka maeneo ya wazi ya kutazama mpira. Mikoa yote ya Tanzania. Mwanza, Tanga, Dodoma, Arusha yote takuwa na hizi public view kwa ajili ya wanayanga kutazama. Hii tamasha ni kubwa. Kwa hiyo kesho mta experience kitu tofauti.
Very encouraging. Very encouraging. Na kweli vile Ali amesema, haya pia ni mambo ambayo tunataka kujifunza pia sisi ule ukweli.
Ni kama
kwa sababu mambo kama haya ya Simba Day, Yanga Day hatujawahi kuona Kenya. Na haya hayapo. Kwa hivyo ni fursa pia sisi.
Sasa hao wengine msiwaige hao.
Hao wale wa Kenya.
Hao wengine wataja mwanzo.
Oh, wale wa mwanzo.
Watawafundisha kuingia na misukule wa tamasha itawaharibia kidogo. Hao wachane nao.
Ya, lakini ni mzuri pia sisi tujifunze kama Wakenya, tujue kwamba kuna sherehe za klabu Unaelewa?
Za timu kama hii sahihi kabisa.
Kwa hivyo pia sisi pia siku moja pia tutakuwa na Bandari Day.
Bandari Day.
At least pia wenzetu waje kule
Watunge mkono.
Watunge mkono. Kwa hivyo asante.
Sawa, shukrani
Sawa, shukrani sana.
Asante sana. Kila laheri.
Asante.